Are you happy to be in the house of the Lord this morning? Hallelujah. I would like to take this opportunity to thank God for the Archbishop of MTBC. Hallelujah. And I want to honor the anointing upon his life, Bishop Dickson Mtalitinya. Let us celebrate God for our father. But I want to thank God for Mama Mamito, Pastor Elizabeth, the mother of the house, the very loving woman. Let us celebrate her life. And I want Bishop to allow me to speak, to preach in Swahili. I want to be more comfortable. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna hata ndogo ama atasimama tu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku 6 ambazo nimekuwa hapa Moshi.
I thank God for the 6 days that I've been in Moshi.
Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu hii.
And I thank God so much for this altar.
Sichukulii kawaida kuzungumza na watu wa Mungu kwa siku 6.
I don't take it easy to speak with the people of God for 6 days.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sikuja peke yangu, nimetokea Iringa.
I didn't come alone from Iringa.
Nimekuja na Dr. Chutma,
I came with Dr. Chutma.
lakini pia nimekuja na Nancy.
I also came with Nancy.
Na kipekee namshukuru Mungu tena kwa ajili ya Bishop pamoja na mama.
And I would like to thank so much Bishop and Mama.
Na niseme Moshi imebarikiwa kwa kuwa na watu hawa wawili.
And I would like to say Moshi have been blessed to have these good two people.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nataka tuende moja kwa moja kwenye neno la Mungu.
I want us to go to the Word of God.
Na kama umekuja na Biblia yako, fungua Biblia kitabu kile cha Zaburi sura 20.
And if you came with your Bible, you may open your Bible in the book of Psalms 20.
Zaburi sura 20.
Psalms chapter 20.
Na nitaomba tusome kanisa zima kama tunaweza kusoma kwa New King James Version.
And we'll use the New King James Version. The whole church, if you're able to read, let's read.
Kama tunaweza kusoma kanisa zima. Zaburi sura 20 na mstari wa kwanza na wa pili. Naomba tusome New King James Version. Hii ni King James Version. Hii ni King James. Let's read. Tusome. Aha. Aha. Verse 2. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kama kuna mtu anaandika asubuhi ya leo, anaweza kaandika msaada kutoka juu.
If there's someone writing, you may write help from above.
Kama kuna mtu anaandika, anaweza kaandika msaada kutoka juu.
If there's someone writing, you may write help from above.
Biblia inasema Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Haleluya.
Hallelujah.
Kila mtu ambaye ameokolewa na Mungu anahitaji msaada kutoka kwa Mungu.
Everybody that has been saved with God needs help from God.
Msaada wa Mungu kwenye maisha yetu ndio msaada mama.
The help of God in our life is the core help in our life.
Watu wanaweza kukusaidia,
People may help you,
lakini kama Mungu hajakusaidia
but if God hasn't helped you,
bado hujapata msaada.
then you haven't yet get help.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hakuna mtu katikati yetu hapa
There's no one in our midst
anaweza akasema ya kwamba yuko hapo alipo kwa sababu ya akili zake.
that is able to say he is or she is where he is because of his own mind.
Lakini kila mtu anayeishi na anayeona wepesi wa kuishi
But anyone that is living and seeing easy in living has been helped by God.
amesaidiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Msaada wa Mungu kwenye maisha yetu
The help of God in our life,
upo masaa 24.
it's there 24 hours.
Jina la Yesu litukuzwe.
May the Lord be blessed.
Hauwezi kufurahia maisha kama Mungu hajakusaidia.
You cannot be happy with your life if God hasn't helped you.
Na Mungu yuko tayari kukusaidia,
And God is ready to help you.
lakini mimi na wewe tunakuwa tuwe tayari kupokea msaada wa Mungu kwenye maisha yetu.
But me and you, we have to be ready to be helped by God.
Sasa wakati naambiwa nifundishe ibada ya kwanza,
So when I was told to preach the first service,
Roho Mtakatifu aliniambia niseme hichi kitu
the Holy Spirit told me to speak this thing,
ambacho sitaongea ibada ya pili.
that I won't speak in the second service.
Ibada ya pili itaongea kitu kingine kabisa.
That in the second service, I'm going to preach something else.
Lakini Roho Mtakatifu amenituma niseme na maisha ya mtu mmoja
But the Holy Spirit has sent me to speak with someone's life,
ya kwamba kama hautaukubali msaada wa Mungu,
that if you're not going to accept the help of God,
msaada wa wanadamu hautatoshea.
the help of beings won't be able, won't be enough.
Zaburi 18 na mstari wa 16.
Psalms chapter 18.
Zaburi 18 na mstari wa 16.
Psalms chapter 18, verse 16.
Leo tunao watu wakuu kwa sababu wamesaidiwa na Mungu.
Today we have greater people because they have been helped by God.
Inawezekana haujatoka familia ya kihivyo,
You're not coming from such family,
lakini ukikubali msaada wa Mungu unaweza kuwa chochote.
but if you accept God's help, you can be anything.
Kama uko mahali hapa na umeokoka,
If you're right here and you're born again,
hauna haja ya kumlaumu yoyote kuhusu maisha yako.
you're not allowed to blame anyone for your life.
Kwa sababu kama umeokoka, wewe unapokea msaada kutoka kwa Mungu mwenyewe.
Because if you're born again, you get help from God straight.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hivi karibuni tumesitishiwa misaada fulani
There's some help that has been stopped
na taifa fulani.
in a certain nation.
Unaweza ukaona namna ambavyo watu tunajitafuta.
You can see how we are struggling.
Sasa kama Mungu hayasaidii maisha ya mtu, siongelei mzungu,
If God is not helping somebody's life, I'm not speaking of any road.
maisha ya mtu lazima yawe magumu.
Somebody's life has to be very hard.
Maisha kwa jina lake hayatakiwi kuwa magumu.
Life, as its name, is not supposed to be hard.
Huwezi kusema maisha alafu ukasema neno tena gumu,
You can't say the word life and then you say hard.
kwa sababu ni maneno mawili ambayo hayakai sehemu moja.
Because there are two different words that don't stay in the same sentence.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Maisha ni magumu kwa sababu tunataka sisi wenyewe kuyafanya kuwa magumu.
Life has been hard because we want ourselves the life to be hard.
Kwa sababu mtu hawezi kuishi bila kusaidiwa na Mungu.
Because nobody is able to live rather than being held by God.
Haijalishi una cheo gani,
It doesn't matter your position.
haijalishi umesoma kiasi gani,
It doesn't matter your education level.
kama hautaruhusu msaada wa Mungu kwenye maisha yako,
If you won't accept the help of God in your life,
kuna mambo shule haina majibu,
there are things that your school doesn't have answers.
kuna mambo wazazi hawana majibu,
There are things that your parents don't have answers.
kuna mambo mke hana majibu,
There are things that your wife don't have answers.
kuna mambo mume hana majibu,
There are things that your husband don't have answers.
kuna mambo kama Mungu hatakusaidia
There are things that if God won't help you,
utaishi wakati mgumu sana.
you'll live a very difficult life.
Zaburi sura ya 18 na mstari wa 16.
Psalms chapter 18, verse 16.
Naomba tusome.
Let's read.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nisikilize, unaweza ukapata watu wakati umegraduate.
You can get people when you have graduated.
Unaweza ukapata watu ukiwa na fedha.
You can get people when you have money,
Lakini hakuna mtu ambaye anaweza kukaa na wewe kwenye maji mengi.
but nobody can stay with you in deep water.
Hakuna mtu anaweza kukaa na wewe kwenye moto.
Nobody's going to stay with you in fire.
Hakuna mtu anaweza kukaa na wewe unaugua miaka miwili, unaugua miaka mitatu.
Nobody's going to stay with you even if you're sick for 2 or 3 years.
Ayubu wakati ana maisha mazuri watu walikuwepo.
When Job had good life, everybody was there.
Kwa sababu ni rahisi kufanya urafiki na mtu alienacho.
Because it's very easy to have friendship with somebody that has something.
Lakini kuna wakati unapopita kwenye maji mengi,
But there are times when you pass through the deep waters,
ni lazima upate msaada kutoka kwa Mungu mwenyewe.
it's a must that you must get help from God.
Kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza kumtoa mtu kwenye maji mengi.
Because there's no man can take someone from the deep water.
Mungu yuko tayari kuyasaidia maisha yako.
God is Ready to help your life.
Nasema Mungu yuko tayari kuyasaidia maisha yako.
I'm telling you, God is ready to help your life.
Ni wewe kukubali msaada wa Mungu asubuhi ya leo.
It's just you accepting the help from God this morning.
Yeye aliyeweka figo ndani yako, aliyeweka moyo ndani yako, aliyeweka utumbo mpana na utumbo mdogo, yeye anayekisaga chakula tumboni mwako, hayashindwi maisha yako.
He who had put kidney in you, that he had put heart in you, that he put a colon and intestine in you, he's the one digesting food in your stomach. He's not defeated with your life.
Ni wewe tu unamwambia Mungu nisaidie kwenye ugonjwa, kwenye hela niache nipambane.
It's only you telling God, just help me in sickness, but in money, let me struggle.
Unamwambia nisaidie kwenye hela, kwenye magonjwa niache nipambane nayo.
You tell him, just help me in money, but in sickness.
Asubuhi ya leo muonyeshe Mungu ya kwamba unamtegemea.
This morning, show God that you depend on him.
Muonyeshe Mungu ya kwamba sina mbadala, ya kwamba ukimtoa Mungu anayebakia ni Mungu.
Show him that you have no any other option. That if you just take out God, who remains is just God.
Shangilie Roho Mtakatifu asubuhi ya leo.
Clap hands for the Holy Spirit this morning.
Mambo ya Nyakati sura ya kwanza na mstari wa 4. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 10. Maisha ni magumu bila msaada wa Mungu. Mimi usiniambie umezaliwa wapi. Yesu alizaliwa akalazwa kwenye holi la ng'ombe, lakini alikuwa mwana wa Mungu.
Don't tell me where you're born, but Jesus was born in a manger.
Ulipozaliwa, kazi unaoifanya haitoi tafsiri yako. Tafsiri yako ni nani anayekusaidia?
Where you're born doesn't give your definition.
Haleluya. Biblia ina mtu mmoja anaitwa Yabesi.
Bible has someone called Yabesi.
Yabesi alizaliwa
Yabesi was born,
na mama yake akamwita Huzuni.
and her mother called Sorrows.
Na haikuwezekana mama yake kumsaidia kwa sababu akili ya mama yake iliishia kwenye huzuni.
And it was not, her mother was not able to help him because her mind just ended in sorrows.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nataka tusome mstari wa 10 tu.
I want us to read verse 10 only.
Yabesi alitaka msaada kutoka sio tu kwa aliyemzaa, aliyemtengeneza. Haleluya.
Yabesi needed help not only for the mother that gave birth, but to the one who created him.
Naomba tusome.
Let's read verse 10. And Jabez called on the God of Israel,
Aha. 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 Mungu akampa kile alichokiomba.
and God granted what he requested.
Kwa sababu Yabesi alimuomba Mungu.
Because Jabez prayed to God.
Akamwambia Mungu, nimeshazaliwa naitwa sa huzuni.
He said, God, I'm born and I'm called Sorrows.
Lakini akamwambia Mungu, angalau ungenibariki.
He said, God, maybe you'd bless me.
Angalau ungenizidisha.
Maybe you'd multiply me.
Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akampa Yabesi kile alichokiomba.
And the Bible says God gave Jabez everything he prayed for.
Mara kadhaa tunapitia nyakati ambazo tuzipendi.
Many times we pass in situations that we don't like.
Tunakwenda kwenye majina yale contacts.
We go in our contacts
Na tunaanza kuangalia ni nani anaweza kunisaidia.
and we look in our contacts, who is able to help us?
Tunatafuta msaada wa kwanza kwa wanadamu.
We look for the first help from man.
Lakini niko hapa asubuhi ya leo kukuambia, mtafute Mungu.
But I'm here this morning to tell you,
Kama atamuinua mwanadamu atamuinua mwenyewe.
search God first, and if he's going to raise a man, he'll do it himself.
Lakini wewe usiaibike kwa kutaka msaada wa wanadamu
But don't be ashamed to look for help from man that God hasn't raised him.
ambao Mungu hajakuinulia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Najua Mungu anawatumia watu kuwabariki watu,
I know God uses people to bless people,
lakini hao watu lazima wainuliwe na Mungu.
but those people have to be raised by God.
Hao watu hatutagonga milango.
We are not going to knock in their doors.
Sisi tutamlingana Bwana, alafu Bwana atawatafuta watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yetu.
We are going just to look at God, and God is going to find people for us, our lives.
Kama kuna mtu anaelewa, mshangilie Bwana.
If there's someone understanding, clap hands for the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ametuweka hapa duniani. Unaweza ukawa haukuwa mpango wa wazazi, lakini wewe ni mpango wa Mungu.
God has put us in this world. You may not be a plan of your parents, but you're a plan of God.
Na Mungu ametuweka hapa ili sisi tuichukue sura ya kwake hapa duniani.
And God has put us in this world so that we may take his image of him in this world.
Hakutuweka hapa duniani tuwe wanyonge.
He did not put us in this world to be losers.
Hakutuweka hapa duniani tuteseke.
He did not put us in this world to struggle.
Alituweka hapa duniani tuyaishi makusudi yake.
He put us in this world so that we may live his purpose.
Na ili tuyaishi makusudi yake, lazima atusaidie.
And so that we may live his purpose, he must help us.
Hallelujah.
Hallelujah.
Biblia inatuonyesha wako vijana kina Yusufu, wako vijana kina Daniel ambao wazazi hawakuwasaidia, lakini mbingu ziliwasaidia.
The Bible is showing us there are people like Joseph and Daniel that their parents did not help them, but the heavens and God helped them.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Yusufu anaenda anauzwa, anaenda utumwani, anaenda gerezani. Nisikilize, kuna wakati huwezi kuita mama, huwezi kuita baba, hata akija ana cha kufanya.
Joseph is being sold as a slavery and is going to the prison. There are times, listen, no, when if you call mom or dad, they are not there to help you.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise the Lord Jesus.
Unaweza ukasema nani ananisaidia? Nani ananisaidia? Yusufu yuko pale, alikuwa yuko yeye na Mungu. Bible inasema katika Mwanzo sura ya 39, ukisoma pale mstari wa kwanza mpaka wa 5, inasema Mungu akawa pamoja na Yusufu. Nisikilize, Mungu akiwa pamoja na wewe, hata mama yako aliyekuzaa lazima ajiulize huyu ni nani. Bible inasema Yusufu alipowaona ndugu zake, yeye aliwajua ndugu zake, lakini ndugu zake hawakumtambua.
In Genesis,
Kwa nini? The glory. Utukufu ulikuwa mkubwa. Mungu anapokusaidia, hata waliozaliwa na wewe hawakujui wakikuona. Wanakuogopa, wanakusahau, wanakuheshimu. Hey, tanisamehe. Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord Jesus.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah.
Ukisaidiwa tu na USAID unakuwa wa kawaida. Ukisaidiwa na shangazi unakuwa wa kawaida. Kwanza kila ukimwona shangazi inabidi tu unyenyekee, si kama mnyenyekevu, umenyenyekezwa. Lakini Mungu akikusaidia, hey, utawakumbuka ndugu zako, lakini ndugu zako hawatakukumbuka. Kwa sababu umebadilika, umebadilika. Hey, hallelujah. Wao hawakupitia gerezani, lakini wao walipitia gerezani, lakini Mungu alikusaidia. Wao walikuuza, lakini wewe, wao walikuwa nyumbani, lakini wewe Mungu amekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiutaka msaada wa Mungu unaweza kuwa chochote.
If you just need God's help, you can be anything.
Chochote. Unaweza kuwa chochote.
You can be anything.
Msaada wa wanadamu uko very limited. Amekuja Dr. Teresia. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. The spirit of Swahili is upon me. Glory, glory. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize, usijizuie. Mimi hapa nilipo nawatambua sana wazazi wangu. Na najua baba yangu amefanya kazi kubwa sana. Na mama yangu amefanya kazi kubwa sana. Lakini kama Mungu asingenisaidia, kama Mungu asingenisaidia, isingekuwa rahisi. Kuna mambo ningemwambia mama angepata pressure. Kuna mambo ningemwambia baba wangechanganyikiwa. Hawasingekuwa na majibu. Kuna watu wanasema sina baba, sina mama, ndio maana siko hapa. Nataka nikwambie hata wenye wazazi wote wawili bado wanahitaji msaada kutoka kwa Mungu. Hata uwe na baba, hata uwe na shangazi, hata kwenu wawe vipi, kuna mambo fedha, hey, hata iwepo hapa itakupeleka India, lakini uishi au ufe inategemea nani anakusaidia. Inategemea nani anakusaidia. Hautakiwi kuwa mnyonge chini ya jua, kwa sababu Mungu ndio anayesaidia maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya, haleluya. Biblia inatuambia Daudi alikuwa kijana anayechunga kondoo, lakini Bwana alimpaka mafuta ya kifalme. Utasoma mwenyewe kitabu cha Samueli sura ya 17 na mstari wa 36. Samueli sura ya 17 na mstari wa 36. Utasoma nyumbani, make sure unasoma. Daudi aliua dubu, babake alikuwa hayupo. Kwanza hata angemwambia babake ameua dubu, babake haikuwa big deal. Yaani alikuwa ni mchunga kondoo tu.
Unajua kuna nafasi ukoo unaweza kukuweka kama Mungu hajakusaidia. Na ukakaa hapo for years, ni mpaka upate msaada kutoka juu. Alichunga kondoo hapo, ameua dubu, ameua simba, hakuna mtu anajua. Hakuna mtu anampigia makofi. Hakuna mtu anajali maisha ya Daudi. Alikuwa tu ni kijana ambao kanukia zizi, kanukia pori, kanukia harufu ya wanyama. Lakini Mungu anapoyasaidia maisha yako, nataka nikwambie hakuna vita ambayo unapigana ushindi. Baba anasema kwamba watashindana sisi. Mimi huwa siogopi mashindano na huwa siogopi vita, kwa sababu najua aliye nyuma yangu na ninajua aliye ndani yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Unahitaji kusaidiwa na Mungu. Kuna mambo familia yenu yamewashinda, lakini wewe ambaye Mungu anakusaidia utayaweza. Daudi aliweza jambo ambalo baba na mama yake hawawezi. Aliweza jambo ambalo ndugu zake hawawezi. Aliweza jambo ambalo taifa linalia, lakini alitokea mtu ambaye anajua namna Mungu anavyosaidia watu. Akamwambia Sauli, mtumishi wako nimewahi kuua dubu, mtumishi wako nimewahi kuua simba. Akasema huyu Mfilisti asiyetahiriwa simjii kwa chochote, namjia kwa jina la Bwana. Yeye aliyenisaidia kuua dubu, yeye aliyenisaidia kuua simba, atamuua huyu Goliati. Ukishajua nani anakusaidia, huwezi kuogopa hata wachawi. Huwezi kuogopa kulogwa, huwezi kuogopa kulogwa. Mimi ni mtu wa Tanga, naujua uchawi vizuri, lakini namjua Mungu wangu vizuri. Namuelewa Mungu wangu vizuri zaidi. Ya kwamba Mungu wangu anaweza kufanya zaidi ya niwazavyo, zaidi ya vile ambavyo ninavyoviomba. Jina la Bwana litukuzwe. Matendo sura ya 7 na mstari wa 9. Asante Roho Mtakatifu. Matendo sura ya 7 na mstari wa 9 tumefika. Tusome. Kuna namna Mungu kama hata kusaidia hautapata kibali. Unaweza ukajipendekeza lakini utapata kibali. Mungu anapokusaidia, Bible inasema wale wazee wetu wakimwonea wivu Yusufu wakamuuza aende Misri, Mungu akawa pamoja naye. Mungu alimsaidia Yusufu mpaka unaona kabisa kwamba huyu Mungu alikuwa ndani ya Yusufu ama alikuwa nje ya Yusufu. Kwa sababu zamani Roho Mtakatifu alikuwa anakuja juu ya watu, alikuwa hakai ndani yao. Sisi hapa Yesu Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Haleluya. Tunao msaada wa Mungu masaa 24. Haijalishi anakutupa wapi. Mtu anayesaidiwa na Mungu akitupwa jalalani anaota. Nakwambia wakisema wamekuzika kumbe wamekupanda. Wakitangaza kuwa ni mwisho wako ndio unapoanzia kuishi. Kwa sababu anayekusaidia halali wala hasinzii. Geukie mtu mmoja mwambie anayekusaidia halali wala hasinzii. Usiniambie una ndugu. Mimi nilivyomaliza chuo, sikuwa na mtu wa kunitafutia kazi na wala sikumind hicho kitu. Mimi nilikuwa nahubiri zangu Injili, lakini kazi ilinitafuta. Nilisema tu ya kwamba kazi itanitafuta, itanipata. Alafu mimi nilikuwa naendelea tu kuhubiri Injili. Nakata mitaa. Niko mkoa huu nahubiri, naenda mkoa huu nahubiri, naenda mkoa huu nahubiri. Kazi ilinifuata nikiwa Mwanza Sengerema. Nahubiri Injili siku ya kwanza. Naenda tu niko njiani, napokea simu ya kwenda kwenye training, sio kwenye interview. Niliwaambia watu kwenye conference, sijawahi kufanya interview, nimewahi kufanya tu kazi mara mbili na zote hakuna mtu alinifanyia interview. Niliitwa tu kazini straight. Wakati namaliza chuo wakasema, tumemaliza wengi sana, hii kozi watu ni wengi sana, itakuwaje? Nikamwambia mimi kazi yangu ipo. Wewe unamjua nani? Nikamwambia mimi referee wangu Jehova Shama. Jehova ndio baba yangu. Kama yeye amenileta hapa nilipo, nitafika kule ambapo nataka nifike. Nilikuwa ninasema na nilikuwa nikisema si kwamba nina wasiwasi ya kwamba atafanya ama hatafanya, ninamjua atafanya. Ninamuelewa, akinisaidia amenisaidia. Alinipatia nafasi ya kazi, sio sehemu ya kawaida. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Usihangaike kwamba simjui mtu, nani atanipa kazi. Mimi nimepewa kazi na watu ambao baba yangu hawajui, mama yangu hawajui. Ni watu na kabila za watu ambao Mungu ameniinulia. Mungu anapokusaidia wakati unategemea msaada kutoka kibororoni, Mungu anatoa msaada China. Kwa sababu Yesu alipokufa msalabani alitununulia kabila za watu. Mimi nina ndugu huko Uingereza, na ndugu hata hapa Moshi ndugu zangu nenyewe hapa. Haleluya. Wewe mtu ambaye umekombolewa na Kristo, hautakiwi uishi umejikumbatia. Haijalishi familia yenu ni nyumba ya udongo, lakini mbingu zikusaidia. Kuna siku utakaa mahali ambapo wewe ndio utakaa na ndugu zako wataitwa kwa jina lako, na jina la ukoo wenu litatambuliwa kwa ajili ya wewe mwenyewe. Hey, mimi namuelewa Mungu sana. Namuelewa Mungu sana. Mungu akikusaidia huaibiki tena. Mungu akusaidia na kufuta aibu mpaka kuaibika hujui tafsiri yake. Ukisoma Isaya sura ya 50 na mstari wa 7, Isaya sura ya 50 na mstari wa 7. Mungu akusaidia na kuvua vazi la aibu. Mpaka ukimwelezea mtu historia yako anakuhisi unadanganya. Anahisi ya kwamba hujui unachokiongelea. Lakini Mungu akikusaidia, kuna mahali unakaa, kuna mahali anakubadilisha, kuna namna anakubadilisha mpaka namna ya kuonekana. Yusufu alipotolewa gerezani, cha kwanza kabisa alichange appearance. Alimwambia badilisha muonekano wake. Alitoa gerezani pap na kubadilika pap. Anamaliza kutafsiri ndoto. Nisikilize, Farao sio kwamba Yusufu ndo mtu wa kwanza kumtafsiria. Amewahi kutafsiriwa sana. Lakini Yusufu anamaliza kutafsiri ndoto. Farao anawageukia watumishi wake anawauliza, tupate wapi mtu kama huyu? Anasema tupate wapi mtu kama huyu, sio mwenye degree. Mwenye roho wa Mungu ndani yake. Huyu mtu tumshikilie pale pale. Na kuambia Yusufu maisha yake kubadilika haikutakiwa siku tatu, ilitakiwa siku moja atoke gerezani, aingie ikulu, abadilishe nguo na apewe cheo. Farao akasema, mimi ndio Farao, kuanzia sasa hakuna mtu atakayeinua mguu bila neno lako Yusufu. Mungu akusaidia, CV haiangaliwi. Alibaka nini? Ana roho wa Mungu. Historia yako yote inazikwa. Inazikwa na haikumbuki tena. Kwa sababu Mungu anapokusaidia hawatauliza historia. Halikuitwa faili la Yusufu ya kwamba huyu ni nani, huyu ni mtu wa wapi. Hapana, Mungu anapokusaidia unapata kibali ambacho watu wanaamini unachokiongea, wala hawaamini tena makaratasi. Haleluya. Isaya 50 mstari wa 7. Naomba tusome. Siku tahayari, siku aibika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidia huaibiki tena. Huaibiki tena. Mungu akusaidia anaiondoa aibu. Anaviringisha jiwe la aibu. Anasema baada ya aibu, badala ya aibu analeta heshima. Unaanza kuishi maisha ya heshima. Mungu anakuheshimisha kwa sababu msaada wake unaambatana na utukufu wake. Na anaanza kutoa utukufu, hata utukufu wakati watu wengine wanakushangaa, wewe mwenyewe ukikaa unashangaa. Wewe mwenyewe ukikaa unajibonyeza ya kwamba nimetokaje gerezani? Ni nani angenitoa kwenye magonjwa? Ni nani angenitoa kwenye kunywa dawa? Ni nani angenitoa kwenye kukosa chakula? Ni nani angenitoa kwenye kutafuta? Ni nani wakati watu wengine wanakushangaa na kukuona wewe ni wa ajabu, wewe unashangaa na kusema Mungu ni wa ajabu. Unasema kama Mungu asingenisaidia nisingekuwa hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu amewahi kusaidiwa na Mungu katika hii nyumba, amshangilie Bwana kwa makofi. Msaada wa Mungu unakuweka mahali pa kutenda mambo makuu. Isaya 60:12. Hakuna mtu anayefanya vitu vikubwa kwa nguvu zake bila spirit, bila roho. Isaya 60:12. Zaburi 60.
Zaburi 60. Zaburi 60:12. Naomba tusome. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Alafu watesi hata wawezi. Watesi wawezi. Taka tu Mungu akusaidie. Kwa sababu wenyewe kila siku wanajiupdate. Usifikiri wanakuja na silaha ile ile mwaka 2015. Watesi wanajiupdate. Kwa msaada wa Mungu tunatenda makuu, alafu yeye ndiye ambaye anaandaa meza mbele ya watesi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akikusaidia wakati wewe umeishi maisha yote ukiwatamani wengine, watu wanaanza kukutamani wewe sasa. Watu wanaanza kuomba, nataka niwe kama fulani, kwa sababu tu umeruhusu Mungu akusaidie. Haleluya. Hautaishi ukipambana na watesi. Bwana asifiwe. Mtesi anaweza siwe mwanadamu, lakini watesi wanaweza kuwa ni magonjwa, hali mbaya ya kiuchumi, inaweza ikawa ni upinzani, inaweza ikawa ni kusingiziwa, inaweza ikawa ni kukataliwa. Na kama vile ambavyo wengine tumekubali kuwa watumishi wa Mungu, kuna watu ambao wamekubali kuwa watumishi wa shetani, wakisaidia kazi adui kufanya kazi kwa maisha yetu, kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini Baba anasema ni kwa msaada wa Mungu tunatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Umewahi kuwa na watesi? Unajua silaha ambayo adui anaitumia kuyapiga maisha ya watu, kwanza analeta temptations. Kwanza anaanza kujaribu. Kama Mungu hajakusaidia huwezi kushinda majaribu. Anakujaribu akiona umeshindwa zinaa, umeshindwa kuiba, akiona umeshindwa hiki, kwenye kila kitu amekushindwa, umepitia hali ya kukosa fedha, una Mungu. Una magonjwa, una Mungu. Unapitia hali fulani, una Mungu. Baada ya hapo anaanza kutuma accusers. Silaha ya accusation ndio silaha ambayo adui akipiga hiyo, ukisimama umesimama. Anaanza kutuma watu ambao watakushutumu. Watasema huyu wamesema ya kwamba anaweza akalibomoa hekalu walilolijenga babu zetu, alafu akalijenga kwa siku 3. Mtu huyu anasema ya kwamba yeye ni mfalme wa Wayahudi. Mtu huyu. Ukiweza kupita hukumu za wanadamu umeweza kupita, kwa sababu hata wasio ambao hawajawahi kukuona hata siku moja wanaweza wakakuaccuse na wakasema ya kwamba ni kweli nilikuwepo. Kwa sababu silaha ya watesi ambayo inatumiwa na adui kwenye maisha yetu ni silaha mbaya. Huna nafasi ya kujitetea. Wakati Yusufu amepita swala la zinaa, amekwepa kulala na yule mama, yule mama akasema namwezaje huyu kijana? Akatuma accusations. Akaanza kusema amelala na mimi na nguo yake hii hapa. Ukishasingiziwa, mtu wa Mungu, unatakiwa msaada wako utoke kwa Bwana. Kwa sababu wanaokusingizia wamejipanga. Lakini katikati ya masingizio, katikati ya majaribu, Mungu akikusaidia unatenda makuu. Ilichukua muda mfupi sana yule mke wa Potifa kuja kuchukua chakula kwa Yusufu. Ilichukua muda mfupi sana. Akaja kuchukua chakula kwa Yusufu. Maana Yusufu ndo alikuwa yuko pale kama in charge. Ni raha kusaidiwa na Mungu. Nyie ambao mmesaidiwa mashangazi mnaweza mkaijua hiyo raha, lakini sisi tuliosaidiwa na Mungu tunajua raha ya kusaidiwa na Mungu mwenyewe. Yaani Mungu anakusaidia, shangazi naye anashangaa. Mungu anakusaidia na ndugu nao wanashangaa. Wanajua ni ndugu yetu, lakini ni nani amemsaidia? Ni nani yuko nyuma yake? Ni nguvu gani iko nyuma yake? Kumbe aliyeziumba mbingu na nchi ndiyo anayesaidia maisha yako. Shangilie Bwana mabwana. Tunapokwenda kumalizia Zaburi sura 46 na mstari wa kwanza. Zaburi sura 46 na mstari wa kwanza. Sasa Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, lakini msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Wakati wa mateso ndio Mungu yupo. Adui huwa anatuambia hivi, hapo unachokipitia Mungu amekuacha. Kwa hiki unachokipitia, Mungu hayuko pamoja na wewe. Wale watu waliokuwa zamani wale, ilikuwa mtu akipitia magumu, wanasema kuna kitu umemkosea Mungu wewe. Kuna dhambi umeifanya wewe, na ndio maana unapitia magumu. Walituonyesha ya kwamba mtu anayepitia magumu Mungu hayuko na yeye. Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo, neno lake limejipambanua, linasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, lakini msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Kama Mungu asingekusaidia leo hii usingekuwa umekaa hapo ulipo, kwa sababu wakati wa mateso amesema yeye ndo anaonekana tele, yani anapatikana wa kutosha. Ukimwita anasikia wakati wa mateso, wakati wa giza anasikia, wakati wa magonjwa anasikia, wakati ambao wanadamu wamekuacha anasikia, wakati unasingiziwa anasikia. Nataka nikwambie, Daniel alikuwa katika tundu la simba, lakini alikuwa na Mungu na Mungu alikuwa hajamuacha. Walidumbukizwa katika tanuru la moto na bado alikuwa na Mungu. Ile hali unapita katika hali ngumu haimaanishi Mungu hayuko na wewe. Wewe una msaada wa Mungu. Watu wanaona hiyo hawafanani na wewe. Unajua kuna hali unapitia, ukimwambia mtu unapitia hiyo hali anakataa. Kwa nini? Wewe ndio unaijua unapitia hapo. Sisi hatujui. Sisi tunamuona Mungu kwa maisha yako. Sisi tunamuona Mungu kwa maisha yako. Unaweza kuwa una shida ya hela alafu mtu anakuja kukukopa. Unajiuliza mbona kama ananidhihaki? Hapana. Wewe unapita kwenye moto lakini upite peke yako wewe. Wewe una msaada wa Mungu. Mungu anakusaidia. Mungu anakushika. Mungu anakutetea. Haleluya. Daudi anasema katika Zaburi sura ile ya 121 mstari wa kwanza. Zaburi 121. Yes, tunaujua, naomba tusome. Jua msaada wako unatoka wapi? Kuna mambo yakija tap, lazima ujue msaada wangu unatoka kwa Mungu. Hata watu kuambia kwamba wewe ni wa kiroho sana, huo msaada kutoka kwa wanadamu. Mwambie mimi namtafuta Mungu, afu Mungu atafute wanadamu walipo. Atafute watu walipo. Atafute fedha. Msaada wangu wa kwanza unatoka kwa Bwana. Kama yeye aliweza kuziumba mbingu na nchi ndani ya siku 6, maisha yangu mimi ni nini? Maisha yetu sisi ni nini mbele za Bwana? Maisha yetu sisi ni kitu kidogo. Mbingu na nchi ndani ya siku 6. Mungu kuyasaidia maisha yako wewe hahitaji kikao na mwanadamu. Hahitaji kikao na mwanadamu. Muonyeshe Mungu ya kwamba unahitaji kusaidiwa na yeye. Muonyeshe Mungu unahitaji kusaidiwa na wewe, na yeye. Lazima ifike mahali mifumo ya maisha yako yote ijue ya kwamba huyu mtu anasaidiwa na Mungu. Kila biashara yako, kila kitu chako lazima kijue ya kwamba huyu mtu anasaidiwa na Mungu. Ukimwonyesha Mungu ya kwamba una yeye tu, atakusaidia hata ambapo hujamuita. Atakusaidia. Yusufu wakati ameuzwa hakuwa na mbadala. Unajua kuna wakati unaweza kufikiria labda nimpigie simu baba, mama ama kakaangu mkubwa. Ukiwaza kaka mkubwa ndio aliyekuuza. Unabakia tu una Mungu na Mungu. Huna pa kwenda. Yusufu hakuwa na pa kwenda. Hakuwa na pa kushtaki. Hakuwa na mtu. Alikuwa na Mungu tu. Mungu aliyemsaidia Yusufu anaweza kuyasaidia maisha yetu. Mungu aliyosaidia wazee wetu tunaowasoma anaweza kuyasaidia maisha yetu. Na hata sasa hivi ametusaidia.
Kama angetuacha hata hatua moja, kuna namna adui ana makasiriko mengi juu yetu. Vile adui anavyoyachukia maisha yako, hey, kama Mungu asingekusaidia, usingeonekana hivyo ulivyo. Usingeonekana hivyo ulivyo. Nilikuwa naombea watu kwenye conference, mtu anasema mimi shetani amenipitia. Shetani anakupitia, unaiba tu, unazini tu, umjui shetani. Wewe unafikiri shetani ni wewe. Shetani ana agenda ambayo yuko very straight. Ana agenda ya kuchinja, kuiba na kuharibu. Alivyoingia kwenye maisha ya Ayubu, vile ndo shetani kukutembelea. Anaachwa mtu huyo wa kutoa taarifa. Nakwambia watakufa wanyama wote na wachungaji wote wa wanyama, anabakia mmoja kutoa taarifa. Alafu wakati anamaliza kutoa taarifa, anaingia mwingine na yeye anasema nimebakia peke yangu ili nitoe taarifa. Anamaliza tena anasema na watoto wako pia hawapo, nimebakia peke yangu ili nitoe taarifa. Anamaliza hicho, mali kila kitu hakipo, anataka kuhema, jipu la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, mwili mzima wa jipu 100. Anasema nitumbue jipu hili niache hili. Anainuka mke ambaye alikuwa anasema baby umekula, anamwambia mkufuru Mungu ufe. Hiyo ndio shetani kukutembelea. Sio tukio moja, umjui. Yaani hawezi kupiga tukio moja. Akiingia kwenye maisha yako, anahakikisha umechakaa, anahakikisha anaacha magonjwa, anahakikisha anavuruga, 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 anavuruga. Lakini Mungu alikuwa pamoja na Ayubu. Mungu akikusaidia, kila hali kwa maisha yako inapita, inakuacha. Magonjwa yanapita, yanakuacha. Kila kitu ambacho kimekuja kuyaua maisha yako kinapita, alafu kinakuacha unaishi. Shangilie Roho Mtakatifu. Nataka tusome andiko langu la mwisho, Yeremia sura 17 na mstari wa 7 mpaka wa 10. Kama kuna faida, ni faida kumtegemea Mungu na kuhitaji msaada kutoka kwake. Unajua wanadamu pia wana kikomo cha kutoa msaada, wana kikomo. Na usiwalaumu, hawajakaa kwenye hiyo nafasi ya Mungu, wana kikomo. Lakini Mungu akikusaidia, amekusaidia. Anasema nitakuwa na wewe mpaka utimilifu wa dahari. Nitakuwa na wewe na kusaidia. Kuna wakati unaweza ukafika kwenye level fulani ya maisha na watu wakafikiria kwamba alipofika anahitaji msaada huyu, kumbe unahitaji msaada wa Mungu. Naomba tusome mstari wa 7 mpaka wa 10. Anasema maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa kibichi. Mtu anayemtegemea Mungu na mtu anayesaidiwa na Mungu, wakati dunia inasema uchumi umekuwa mbaya, yeye hategemei hali ya hewa ya kwamba saizi ni masika, saizi ni kiangazi. Yeye amepandwa kando kando ya vijito vya maji. Kwa hiyo vile vilivyopandwa kando kando ya vijito vya maji vinakuwa vya kijani. Kwa maana gani? Yaani wewe hauchakai. Yaani wewe huchakai. Mpaka watu wanakuuliza, wewe mwenzetu maisha umeyapatia. Wewe mwenzetu vipi? Januari kijani kibichi, Machi kijani kibichi. Saa hizi wenzetu tunalipa ada, basi tukuona umepauka pauka, lakini tunalipa ada huko hivi. Unajenga bado huko hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Wewe hutabiriki ya kwamba saa hizi jua linawaka, linawaka kwao. Lakini wewe hutegemei mvua ya masika. Wewe unategemea vijito vya maji, na umepandwa kando kando ya vijito vya maji. Kwa hiyo maji tu yako hapo, wewe unamwagilia tu, unamwagilia tu. Haleluya. Baba inasema bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache. Huna mahangaiko, huna mahangaiko. Sio kwa sababu una akili sana, ni kwa sababu unamtegemea Mungu. Anasema wala hautaacha kuzaa matunda. Yaani wewe unakuwa tu productive. Una matokeo tu. Yaani mwezi ukikatika kuna jambo limetokea. Unakuwa na matunda kila inapoitwa leo, kwa sababu Mungu ndiye anayekusaidia. Haleluya, haleluya. Nataka usimame hapo ulipo, ushangilie msaada wa Mungu kwenye maisha yako mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi mzee wa siku Anatakiwa apewe heshima. Mpaka sasa Mungu anatakiwa apewe heshima. Hata sasa yeye ni Ebeneza. Haijalishi mangapi bado kwenye maisha yako, lakini hata sasa Mungu amekusaidia. Nataka tumshangilie Bwana kwa kelele, maana ametusaidia, ametushika, ametufichia aibu, ametustahilisha, ametufuta machozi, ameondoa maonezi ya adui. Apigiwe kelele asiyetukatia tamaa. Funika macho yako, mshukuru Mungu kwa vile ambavyo amekusaidia. Mwambie Mungu, mimi ndio yule uliyenisaidia. Nimeingia tena nyumbani mwako kwa moyo wa asante. Yule aliyesamehewa na Mungu amekuja tena kumwabudu. Yule aliyekumbatiwa, aliyesitiriwa, Baba, nimekuja kusema asante. Mwambie Baba, bado nakutegemea. Mwambie Mungu, bado ninakutegemea. Mwambie Mungu nakutegemea. Muonyeshe Mungu unamtegemea. Muonyeshe Mungu yale maeneo ambayo unahitaji msaada wake. Muonyeshe Mungu yale maeneo ambayo unahitaji msaada wake. Inua sauti yako, inua kinywa chako, mwambie Bwana, ni wewe ninayekutegemea.
Continue lifting up your voice unto him. Inua tu sauti yako kwake. Inua tu sauti, inua sauti. Lift your voice unto him. Lift your voice unto him. Paka sasa Bwana ametusaidia. Hata sasa Bwana ametusaidia. He is our Ebenezer. The Lord God is our Ebenezer. God has helped us in everything. We are seeking the help from the Lord. We are seeking the help from above. Wherever you are connecting with us right now, the help of the Lord is there. May the Lord God continue blessing you as you are calling his name right now, as you are lifting your eyes unto him right now. The power of the Lord, the anointing of the Lord, and the grace of the Lord is upon your life. Lift up your voice unto him right now. Lift up your voice unto him. Call upon the name of the Lord. The Bible says, whoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. As you call the name of the Lord right now, God is intervening your business, is intervening your marriage. As you are seeking his face right now, the Lord Jehovah God is blessing your life. Lift up your voice, lift up your voice unto him right now. Lift up your voice unto him right now. Lift up your voice unto him now. The Bible says he has been blessed, the one who is depending unto the help of the Lord. As you call upon the help of the Lord, God shall intervene. It has not been so bad. It has never been so bad that the Lord can never intervene. As you call upon his name right now, God is intervening in your life right now. Mungu anaingilia kati maisha yako. Haijaharibika kiasi kwamba he cannot intervene. God is intervening right now. He is intervening in your marriage as you call upon his name. As you call upon God right now, He is our Ebenezer. He is the Lord God who is helping us. He is the Lord God who is helping us. He is the Lord God who is our strong tower. He is the Lord God who is our help. Call upon the name of the Lord. Call upon the name of the Lord. Ita tu msaada wa Mungu. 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 Mungu atakutegemeza kutoka patakatifu pake. Mungu atakutegemeza kutoka Sayuni. Mungu atayategemeza maisha yako. Mungu atayainua maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Call upon his name. Liitie tu jina la Bwana Mungu wa majeshi. Liitie tu jina la Bwana Mungu. Itia tu jina la Bwana Mungu. Call upon the name of the Lord. Call upon the name of the Lord. Call upon the name of the Lord. Itia tu jina la Bwana Mungu. Itia tu jina la Bwana Mungu. Thank you, Jesus. Thank you, God. Thank you, Father. Jehovah God, we thank you. Thank you, Jesus. Because you are the one that who is helping us. In Jesus' mighty name. Lord, today we are standing here to call the help from above. We are calling the help from above. And we know that you shall come and intervene in our lives. In Jesus Christ's name, amen. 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 Hallelujah. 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 Say, I receive the help from the Lord.
Say, I receive the help from the Lord. Say, I receive the help from the Lord. Say, my situation is changing. Say, my situation is changing. The Lord is healing me today. The Lord is helping me today. In Jesus' name, amen.